Kama wewe ni chombo cha kauri, usijidharau, usijivune. Kwa sote. Kama wewe ni mti, usijidharau. Wewe ni chombo cha udongo, usijidharau. Wewe ni kauri, usiwe na majivuno. Maana mimi chombo cha plastiki, mimi ndio natumika kulea watoto. Nishafundisha hapa. Lakini nikiongea tena si kosa, maana kuna mwingine hajasikia hii, anaipata fresh. Watoto wadogo hawalelewi na vikombe vya kauri, wanalelewa na vyombo vya plastiki. Si kule uzunguni, wa Afrika sana. Calabash. Kule Jerumani wanaita nzele. Nzele ni kikamba. Ayo akama tuiache hayo. Mimi ni Mkenya. Lakini najua kikamba nzele. Calabash. Ile kitoma inapasuliwa katikati kwa so ile inawekwa uji na inachimbwa kashimo chi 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 chi. Uji, bakuli ya uji inawekwa pale nji. Sasa yule baba anachukua tu bururu, na akishika hivi haiweki tena. Ni bururu mpaka mwisho. Calabash. Jivunie wewe ni calabash.
Amen.
Na wengine ajivunie ni kauri.
Amen.
Lakini tusidharauiane na tusivunjane moyo, mwingine akaacha kufanyia Mungu huduma.
Amen.
Usitufitinie ndugu ama dada tukamkosa ndani ya nyumba, tunamhitaji, maana yeye ni kauri, yeye ni calabash.
Amen.
Wewe ni chombo, huduma ni ya mwenyewe.
Amen.
Usilingie watu kwa sababu wewe ni chombo. Kazi si ya reverend,
Amen.
ni ya Mungu, na ujue ni ya Mungu, nimedemonstrate pale. Tusiwe na maringo mengi, maringo mengi, maringo. No.
Amen.
Leo upo, kesho hupo. Leo wafanya, kesho hufanyi. Challenge yourself. I should not challenge you.
Amen.
The glasses move nalo hapa. Masahani ya glasi na hizo calabash always they are available as long as mwenyewe anataka kutumia.
Amen.
Wale mmesema amen, mbarikiwe. Na wale mmeninyamazia, Mungu awasaidie. Ama hamna hiyo neema ya kusema amen. Labda leo hamna hiyo neema. Mimi nikihitaji slasher kwangu, I just go, I pick it. Nikihitaji reki ziko, naingia nachukua reki.
Amen.
Nikihitaji panga, ndizi pale ikabisha komaa. Mama kaniambia hiyo ndizi nabii, simkate, itaanza kuiva. Naenda nakata. Panga haliniambii, sitaki mimi.
Yeah. Amen. Amen.
Maringo hayo. Wanamfanyia Mungu maringo? Uliza Jonah, what happened na Jonah?
Amen.
Ndio akasema nabariki, nimekwambia kanisani ni mahali pia pa kuonya watu.
Amen.
Mbona ategemea kubarikiwa tu? Hata huko kuonywa pia kanisani. I'm not doing anything ambayo iko out of the scripture. Hii ukikataa, you refuse the scripture.
Amen.
Maringo. Maringo ya nini? Challenge yourself.
Amen.
Challenge yourself.
Amen.
Vyombo vya dhahabu viko ndani ya nyumba. Vyombo vya kauri viko ndani ya nyumba. Mufanano hufanenda sasa. Muvi, nisaidie, nisaidie na nielewe. Sawa. Na wewe ambaye wewe unataka kunilaumu kwa mtandao, usinilaumu. Toilet papers ni vyombo ndani ya nyumba. Na ni chombo kidhaifu.
Amen.
Hakiwekwi sitting room, lakini kina mahali kinawekwa na ni muhimu. Ndani huko hutakuta sahani la kauri huko ndani huko jichanganye na toilet paper. Toilet paper iko huko. Na sahani la kauri liko kwa nani? Ndio mmenyamaza, hamwezi kusimama, mnafikiri nimekosea. Na inasema ndani ya nyumba vimo vyombo vidhaifu.
Amen. Amen.
Hicho ni chombo kimoja katika vyombo vidhaifu. Lakini ikikosekana, mgeni atasema these people don't have wisdom.
Maana availability or facilitation of those things means your wisdom is applied. Who are people can say amen. Kama wacha. Yaani leo huko, kesho huko. Kesho kutwa huko. Kesho ile nyingine hapa. No, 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 no. I say no, say no. Help me to say no. Reverend, usonge mbele. Nasonga. Ninaongea maandiko. Niruhusu naongea maandiko. Siongei gazeti. Waefeso 4:9-12. I love this. Maringo ni ya nini? Wewe ni mpishi, mbona unaringia watu? Wewe ni hospitality ministry, mbona unaringia watu? Wewe ni usher, mbona unaringia watu? Wewe ni wa praise and worship, waringia Mungu, kwa nini? Wewe ni administrator, huyu baba hajaringa, lakini naongea hivyo maana Mungu si atainua wengine, na si Mungu ameinua wengine, makanisa mengine wananisikiliza. Wewe ni administrator, kwa nini ufanye kazi yako efficiently and effectively? Sikieni watu wa Mungu, niangalie tafadhali. Haya mambo ndiyo yanayosababisha tusiflow kibaraka. Listen, watu wa Mungu, kwa upole sana. Review your life. Amen. Hebu chunguza maisha yako. Thank you so much. There are some of you who are very much committed here. Very much committed, very much committed. Very, very, very much committed. And God knows you are very, very much committed. Lakini kuna wengine wao ni mvua ya vuli. Mvua ya vuli. Mvua ya vuli hainyeshi kama mvua ya mwaka. Reverend eleza maana hiyo lugha hatuielewi. Hata mimi nimejua huelewi. Mvua ya vuli yaweza kunyesha Likoni na isinyeshe Mwembe Tayari. Yaweza nyesha Mwembe Tayari na isinyeshe Changamwe. Yaweza nyesha Kisauni na isinyeshe Mtwapa. Yaweza nyesha Mazeras, ikanyesha Tsunza Mazeras. Na Dongo Kundu isinyeshe. Nini upo? Kesho kutwa hupo. Maana kazi ni ya Reverend Musyoka. Baba, sifitini watu. Sifitini. Wale hamji Wednesday, hamji Wednesday. Are you very busy? Sijui. Mungu ndiye anajua. I am teaching wokovu kamili. Ile inasema wazushi, wenye fitina, waganga, walogi, inaeleza wasiosamehe ufalme wa Mungu hawatauona. Hiyo imekupita. Lakini shukuru Mungu maana tutaisoma. Basi neno hili alipaa, neno hili alipaa. Maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye na yeye aliyeshuka mpaka pande zilizo chini za nchi, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Mwanzo wa hilo andiko sitaeleza, maana inahitaji muda. Niruhusu niende mahali context yangu ipo. Yeye aliyeshuka sana huko Aha, na mambo sina. Aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze. Kwa hivyo alipaa juu sana kuliko mbingu zote ili avijaze
Amen. Amen.
vitu vyote. Gani hivyo? Twende. Na alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Amen.
Aha, twende. Kwa kusudi mama fasaka. Anuzi. Kwa kusudi hawa wachungaji, hawa mitume, hawa wainjilisti, hawa manabii, hawa walimu,
Amen. Amen.
Bwana hakuwainua, hakuwatoa, hakuwaita bure. Alifanya hivyo kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo wewe unayefitini, wewe unayefanya uzushi, ili tumkose mmoja, kanisa likose kukamilika, shauri yako na Mungu. Na ninakuombea kwa jina la Yesu. Nakuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho ya uzushi ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho ya uzushi ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema roho ya uzushi ishindwe katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Wale mliosema ameni, Mungu awabariki. Wale mmenyamaza, mna Google, Mungu awasaidie. Moyo wa mwanadamu mambo fanani ndeza kanama inasema hivi, moyo wa mwanadamu aujuae kuna ugonjwa. Nasema haleluya.
Amen.
Huko haleluya. Huko haleluya.
Amen.
Kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Maana basi mzee kanisa, Mungu akiweka ndani yako ameweka ili ufanye kazi ya Mungu, kazi ya huduma itendeke. Mungu ameweka ili kazi ya huduma itendeke. Baba Mungu ameweka ili kazi ya huduma si ya Musyoka. Mimi ni maono na siwezi bila wewe, haleluya. Lakini ile kwamba Baba siwezi bila wewe Baba Jeroni, si kwamba uniringie, haleluya. Si kwamba Kululu uniringie, haleluya. Si kwamba Baba Kidu uniringie. Ni kazi ya huduma itendeke. Kazi ya huduma itendeke. Kazi ya huduma itendeke. Sini hapa fungua kinywa nisaidie. Kazi ya huduma itendeke. Kazi ya huduma itendeke. Kwa praise and worship, kazi ya huduma itendeke. Kwa kwaya, kazi ya huduma itendeke. Ushering, kazi.
Ya huduma itendeke.
Hospitality,
Kazi ya huduma itendeke.
uinjilisti,
Kazi ya huduma itendeke.
uchezaji vyombo,
Kazi ya huduma itendeke.
connection ya vyombo,
Kazi ya huduma itendeke.
Sunday school.
Kazi ya huduma itendeke. Amen. Amen.
Sema kazi ya reverend. Tuseme wala Mungu nasema ni kazi ya reverend. Kazi ya reverend itendeke. Sema 1 2 3. Wamechoka. Wamemgomea. Hawakusema kazi ya reverend. Sema kazi ya Victor. Kazi ya Victor. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Weka daftari yako na nani, alafu simama, pigia Yesu makofi mazuri sana. Ukisema haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Sema haleluya. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Piga kelele, maana kuna roho ya shindwa. Kuna roho ya pepo ya shindwa. Kuna roho ya pepo ya shindwa. Kuna roho ya pepo. Kuna roho ya shetani ya shindwa. Ndio.
Mama Mseni. Kazi ya Mama Mseni. Kazi ya nani? Shaira. Kazi ya nani? Ya nani? Sema kazi ya nani? Amesema hapana. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Baba Kulu. Do you know? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Amen.
Sema hata, sema hata, hata mwili wa Musyoka. Let us see it.
Amen.
In bookkeeping inaitwa, kuna analysis book, kuna cash book. Cash book, wale wamefanya bookkeeping wapi? Cash book, kuna mtu kunisaidia. Kama amesomea bookkeeping. Na cash book, ledger. Kazungu alikuwa angenisaidia. So hii analysis book hii nayo, acha nitoe hii. Toe hii watu wafanye maneno ya Mungu. Analysis book, wale mnajua na mnazo nyumbani na katika small business, ni kitabu kikubwa. Kitabu kikubwa where you analyze the particulars, cash, particulars, date, nini. Sasa kila kitu kiko pale, expensive pale zinakuwa analyzed. Sasa hii ndio tunasema we are analyzing precept by precept. Hii ni mtu wa Mungu. Kama utakosea, utakosea wewe kupenda kukosea. Hata kazi ya huduma itendeke. Amerudia tena neno, hata mwili wa Kristo umatazikata, hata ni mbili, hata mwili wa Kristo ujengwe, si ubomolewe. Mwambie mwenzako, si ubomolewe. Wengine hamkusema si ubomolewe. Rudia tena. Huko mnasema baba leo anasema kweli. Vitabu mmesema kweli wewe. Mama Agnes umesema ama mimi ndo niangalie na baba Chemo. Nyinyi wawili mko nyuma, maangaliane huko. Hata mwili mbona nyinyi huko hamwangalia ama mnaangalia na huko? Ndio huko peke yako. Hata mwili wa Kristo, hata mwili
Kristo itendeke.
je, si ubomolewe. Kwa hiyo pastor, you are a pastor ili ujenge. I'm a pastor nijenge.
Amen.
I'm a pastor nijenge. To bless you nijenge. Nisiongee vitu vya kukuudhi vya ajabu ajabu. Nisiongee vitu vikakuvunja moyo. Nisiongee vitu next Sunday ukashindwa kuja ibada. Itakuwa mimi sijakujenga. Na unasema mimi ni ndogo. When you hear treasure na mimi ni ndogo. Simseme mimi kubwa. Simuongezee. Na ya tatu iko wapi?
Amen.
Hiyo ya nne imesalia unaiweka akiba kwa nini? Tina, I'm here to build you. You are here to build you. Is here to build you. You are here to build you. You are here to build this man. Na kama hiki ninaongea kiko offside, kile unawaza, Bwana tusaidie. Acha nisimame hapa. Kama hiki ninaongea, unaona kiko offside. Bwana tusaidie. Hata wale mnaniangalia mtandao. Kuna kitu kinaitwa ego. Ego is good and ego is dangerous. Na sitaeleza. Ego. Ego ni nzuri na ego ni mbaya. And especially when you are negative. People are negative, hawaambiliki, hawafundishiki, they never adjust, they are not flexible. Nirudie, kafungue hapo utaiona. Mtu ambaye ego yake ni evil, haiko positive, hawezi kuwa, yeye haambiliki, hayuko flexible. Huyo mtu hawezi kuadjust. Huyo mtu yani haonyeki. Lakini nashukuru Mungu si hapa ni Moroko kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu si hapa ni Moroko katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho haiko hapa.